Benki ya NMB imeshinda tuzo mbili za umahiri na tuzo hizi mbili zimepitia majarida makubwa mawili ya kimataifa. Tuzo ya kwanza ya umahiri ambayo benki ya NMB imeshinda ni tuzo ya umahiri ya Euromoney ambayo imeitambua benki ya NMB kuwa benki bora zaidi nchini Tanzania kwa mwaka wa 2021. Sasa kama mtakumbuka, hii ni mara ya 9 mfululizo benki ya NMB inashinda hii tuzo ya umahiri ya Euromoney kama benki bora zaidi nchini Tanzania. Na hii kwetu ni heshima kubwa kwa kweli, na ni kielelezo tosha kabisa kuwa benki ya NMB imeendelea na inazidi kujijenga katika sekta ya kibenki hapa nchini Tanzania. Lakini tuzo ya pili ambayo benki ya NMB imeipata leo ni tuzo kutoka jarida maarufu la jijini London linaloitwa Global Banking and Finance. Jarida hili nalo limeitambua benki ya NMB kuwa ni benki bora zaidi hapa nchini kwa huduma za wateja binafsi na biashara za kati kwa mwaka 2021, yani Best Retail Bank in Tanzania in 2021. Sasa hizi ni tuzo za juu kabisa ambazo zinatolewa na majarida makubwa duniani kama nilivyoyaongea hapa, na ambayo yanaaminika katika kufanya tafiti za taasisi za kifedha na hivyo basi kutambua mchango wao katika kuboresha huduma za kibenki kwenye nchi mbalimbali. Na majarida haya yote mawili ambayo nimeyataja, yani jarida la Euromoney pamoja na lile la Global Banking and Finance, yote yana makao makuu yake makuu jijini London nchini Uingereza. Lakini tuzo hizi zote mbili zimetolewa kwa kuzingatia vigezo kadhaa kwa benki ambazo zilipendekezwa. Na vigezo hivi mojawapo ni ufanisi na utendaji kwa ujumla, mkakati wa huduma za kidijitali yani digital strategy ya benki, huduma jumuishi za kifedha yani financial inclusion, usalama wa huduma za kimtandao cyber security, na uwajibikaji wa benki katika jamii inayoizunguka. Lakini vigezo vingine vilivyotumika ni mtaji wa benki. Wanaangalia mtaji wa benki kwa ujumla, mapato yanayotokana na mali za benki, mapato yanayotokana na yale yasiyotokana na riba, uwiano wa mapato na gharama za uendeshaji, yani cost to income ratio, lakini kiwango cha amana za wateja, kiwango cha mikopo, uwiano wa mikopo na amana za wateja, uwiano wa mikopo chechefu na jumla ya mikopo, lakini pia hasara inayotokana na mikopo chechefu. Hivi ni vitu vyote ambavyo wanaviangalia. Sasa kama mtakuwa mnakumbuka, mtakumbuka kwamba wiki iliyopita tu benki ya NMB tulitoa taarifa ya fedha ya benki ya nusu mwaka, hii nusu ya kwanza ya mwaka 2021. Na mtakuwa mmeona kwamba benki ya NMB imeendelea kuongoza kwa ufanisi na kwa faida. Na tulitoa faida baada ya kodi ya benki ilikuwa imeongezeka kwa asilimia 43 na kufikia shilingi bilioni 134 ikilinganishwa na shilingi bilioni 94 ambazo zilipatikana katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka 2020.
Ninayo furaha sana kuhudhuria shughuli hii. Pia namwakilisha mwenyekiti wa bodi Dr. Edwin Mhede pamoja na wenzangu kwenye bodi katika hafla hii. Kupokea tuzo za kimataifa ni jambo la furaha na kielelezo kuwa benki tunayoiongoza inafanya vizuri. Kama mlivyosikia kutoka katika maelezo ya afisa mtendaji mkuu, benki imeshinda tuzo mbili: tuzo ya umahiri wa Euromoney mfululizo na tuzo ya benki bora zaidi hapa nchini kwa huduma za wateja binafsi na biashara za kati, yani Best Retail Bank in Tanzania 2021 kutoka Global Banking and Finance. Naipongeza sana management na wafanyakazi wa benki ya NMB kwa utendaji wao mzuri uliosababisha ushindi huu mkubwa.
Tumesikia kuwa Euromoney imetunuku benki yetu kuwa benki bora zaidi Tanzania kwa mwaka 2021, hii ikiwa ni ya 9 mfululizo. Pia jarida la Global Banking and Finance limeitambua benki kama benki bora ya huduma za wateja binafsi na biashara za kati kwa mwaka 2021. Mengi yameongelewa na afisa mtendaji mkuu kabla yangu. Mimi kwa kifupi ningependa ieleweke kwa jamii ya Watanzania na wateja wa benki yetu kuwa tuzo hizi zina maana moja kubwa, kwamba benki yetu ya NMB ni bora hapa nchini Tanzania na tuko kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania popote walipo nchini, vijijini hadi mijini, tupo kwa ajili yao. Mwisho, nawashukuru wateja na Watanzania wote kwa kufikisha benki hii hapa ilipo. Wajibu wetu ni kuhakikisha tunaendelea kufanya vyema na kuendelea kuwa benki bora inayo akisi kasi ya serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.